Asili ya Kiitaliano Roberto Lenzi mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, amehukumiwa kifungo cha miezi 3 au faini ya shilingi 300,000 na mahakama ya mazingira na ardhi baada ya kukiuka agizo la mahakama ya kugawa ardhi katika eneo la Watamu. Mwekezaji huyo ambaye ni mkurugenzi wa Seven Island Watamu Limited anadaiwa kuendelea kufanya mabadiliko ya umiliki wa ardhi kinyume na mahakama, huku mgogoro huo ukiendelea. Wakili Jacqueline Chepkwony amesema kuwa Lenzi alisajili vipande vipya vya ardhi kinyume na agizo la Jaji Mwangi Njoroge lililotolewa mwaka 2019. Aidha, Jaji Njoroge ametoa hukumu akisema mahakama imempata na hatia baada ya kusikiliza pande zote mbili.
The point that he has a very big hotel, many employees. Does that justify disobeying court orders? The law cuts across. We are praying that the court issued the maximum penalty for disobeying these court orders, and the mitigation is not justifiable for any monetary sum.
Therefore sentence Mr. Roberto Lenzi,
E ti dà sentenza.
the director of Seven Islands Watamu Limited,
Direttore di Seven Island Limited, Watamu,
to a fine of Kenya shillings 300,000,
deve pagare la multa di 300.000,
and in default he shall be imprisoned for a term of 3 months.
se no sarà in prigione per 3 mesi.
Tuangazie mengine.